Nimekuja hapa Hospitali ya Taifa Muhimbili kwa ajili ya kuja kuwajulia hali Watoto Neema na Rehema ambao ni mapacha walioungana, na wataalamu wetu wa Hospitali ya Taifa Muhimbili wamefanya upasuaji wa kuwatenganisha kwa mafanikio makubwa. Kwa hiyo nafurahi nimeona Watoto wanaendelea vizuri. Na nilikuwa nimepata muda pia ya kukaa na wataalamu kuwauliza upasuaji ulikuwa mgumu kiasi gani, changamoto ni zipi. Kwa hiyo kubwa ambalo wamenieleza kwamba waziri, kwa kweli huu upasuaji ni very complicated, lakini tunamshukuru Mungu kwamba sisi Hospitali ya Taifa Muhimbili of course wameshirikiana na wataalamu kutoka Bahrain University Hospital wameweza kufanya upasuaji kwa mafanikio, na leo ni siku ya 4, Watoto wanaendelea vizuri. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba Watoto wanaendelea vizuri, na kubwa ambalo sisi tumeliona kama serikali kupitia Wizara ya Afya, tunao wajibu wa kuendelea kuweka rasilimali fedha kwa ajili ya mafunzo kwa watumishi, lakini pia kwa ajili ya vifaatiba pamoja pia na dawa na miundombinu. Kwa kubwa ambalo nataka kuahidi madaktari wetu na wataalamu wengine wa afya, sisi kama serikali kupitia Wizara ya Afya tutawekeza pia fedha kwa ajili ya mafunzo ya madaktari bingwa na ubingwa bobezi katika maeneo ambayo mkurugenzi wa Hospitali ya Taifa Muhimbili atatueleza. Na juzi katibu mkuu wangu alikuwa hapa Profesa Makubi, kwenye bajeti hii tumetenga bilioni 8 kwa ajili ya mafunzo kwa watumishi. Kwa hiyo tunaamini kwamba na sisi tumesema wenyewe hospitali ndio watachagua wanataka kwenda kuwekeza katika fani zipi. Kipekee Mama Rehema na Neema tunampongeza pia kwa ujasiri. Watoto hawa walizaliwa hospitali ya wilaya ya Maswa, baada ya muda fulani wakapelekwa Bugando. Kwao wamekuja Muhimbili Watoto wakiwa na miezi 2 na wamekuwa chini ya uangalizi. Kwa hiyo jambo jingine ambalo madaktari wameniambia, waziri, sisi madaktari tumetimiza wajibu wetu, tumeshawatenganisha, lakini baadaye kwa mfano huyu Mama Rehema na Neema atarudi nyumbani kule Maswa, tutamfuatilia vipi? Kwa pia nimepokea ombi kwamba labda ni wakati umefika kwa wizara pia kuwa na mpango maalumu wa kutoa msaada kwa familia ambazo zinakuwa na Watoto hawa au wagonjwa ambao wamefanyiwa upasuaji mkubwa na wa kihistoria, kwa sababu madaktari wanasema wangependa Watoto wakishatoka hospitali wawafuatilie mpaka watakapokuwa wana miaka 5, wana miaka 10, 18, utu uzima wao, kwa walitaka wawe karibu na hospitali.